Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamilioni ya wananchi wa Uingereza wamejitokeza kupiga kura katika uchaguzi mkuu.
Vyama 68 vinagombea mwaka huu na zaidi ya watu 3,300 wanagombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa hapa Uingereza.
Mkuu wa zamani wa FBI afikishwa mbele ya kamati ya uchunguzi ya Senate kuhusiana na sakata la Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani. Mabaki ya mifupa ya binadamu wa kale yapatikana nchini Morocco na kuleta mwangaza mpya kuhusu kuwepo kwetu.
Na katika michezo, Leicester City yatangaza meneja wake rasmi. Craig Shakespeare amethibitishwa kushikilia wadhifa huo kama meneja wa kudumu.
Haya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wakati wakazi wa Uingereza wamejitokeza kupiga kura kwa wingi katika uchaguzi mkuu, huku hali ya ulinzi ikiwa mkali kufuatia mashambulizi ya kigaidi katika miji ya Manchester na hapa London. Maafisa wa usalama waliojihami kwa silaha wameshika doria katika mitaa. Uchaguzi uliitishwa na Waziri Mkuu Theresa May ambao unafanyika ndani ya mwaka mmoja tu tangu kura ya maoni ya Uingereza kujiondoa katika muungano wa Ulaya, Brexit. Matokeo ya uchaguzi yataanza kutangazwa muda mchache kabla ya usiku wa manane saa za hapa Uingereza. Zuhura Yunus anatupasha zaidi.
Akipiga kura na akisubiri mamilioni ya wapigaji kura kufanya vivyo hivyo, Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May pamoja na mumewe walifika mapema katika kituo cha upigaji kura. Muda mfupi baadaye, kiongozi wa upinzani Jeremy Corbyn naye alikuwa akipiga kura katika jimbo lake la uchaguzi. Kura ya leo inaashiria mwisho wa siku 50 za mjadala, ubishi na ushawishi, na mara mbili hayo yakisitishwa kutokana na mashambulio ya kigaidi London na Manchester. Na licha ya maafisa waliojihami wakionekana wakishika doria katika maeneo kadhaa, kwa watu wengi upigaji kura uliendelea kama kawaida. Na kama ilivyo desturi, umefanyika Alhamis na katika maeneo makubwa na vile vile madogo. Katika uchaguzi uliopita, mashine ya upepo, duka la dobi na hata jiko ni mahali huduma hii ilitolewa na kugeuzwa kuwa vituo vya uchaguzi siku hiyo. Mchakato wa kupiga kura kwa wakazi wa hapo Uingereza pamoja na wale kutoka jumuiya za madola unaendelea. Vyama 68 vinagombea mwaka huu na zaidi ya watu 3,300 wanagombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa hapo Uingereza. Jumla ya wabunge 650 watachaguliwa na karibu watu milioni 47 walijiandikisha kupiga kura. Huu ni uchaguzi ulioitishwa mapema, ulioitishwa baada ya miaka miwili tu ya serikali iliyokuwepo na unaofanyika karibu mwaka mmoja tangu kura ya maoni ya Uingereza kujiondoa kutoka muungano wa Ulaya. Shughuli ya kupiga kura itakamilika saa 4 usiku kwa saa za Uingereza na matokeo ya mwanzo yataonyesha mwelekeo wa mambo. Matokeo yataendelea usiku mzima na picha kamili ya ni nani ataiongoza Uingereza katika kipindi cha miaka 5 ijayo itafahamika siku ya Ijumaa. Zuhra Yunus, BBC.
Na matokeo ya uchaguzi huo tutakuletea kesho. Vituo vinafungwa saa 4 saa za hapa, hivi sasa ni saa 1 na dakika 2 hivi, kwa bado kuna muda kadhaa. Na habari zaidi kuhusiana na uchaguzi wa Uingereza unaweza kupata pia kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Uchaguzi wa Uingereza na matokeo utayapata kupitia tovuti yetu hiyo. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la Afya Duniani WHO linasema idadi ya maambukizi ya mlipuko wa kipindupindu nchini Yemen imepita 100,000. Shirika hilo limesema watu 789 wamekufa kwa ugonjwa huo na umesambaa kwenye mikoa 19 kati ya 23 ya nchi hiyo. WHO inasema raia wa Yemen wanakabiliwa na majanga matatu: mgogoro wa kisiasa, kipindupindu na baa la njaa. Wanawake na watoto ndio waathirika wakubwa. Qatar inafuata msaada wa Urusi katika kutatua mgogoro wake wa kidiplomasia na nchi nyingine za Ghuba kuhusu tuhuma kuwa inashirikiana na makundi ya kigaidi. Moscow inasema waziri wa mambo ya nje wa Qatar atakuwa na mkutano na Urusi mwishoni mwa juma. Taarifa zinasema kuwa Urusi kuingilia kati kunaweza kufanya juhudi za kutafuta tatizo hili kuwa ngumu zaidi.
Kundi la Al-Shabaab linasema limevamia ngome ya kijeshi katika jimbo lililojitenga la Puntland na kuua zaidi ya wanajeshi 60 wa serikali. Kundi hilo limesema wameteka kambi na mji wa Af Urur kaskazini mwa jimbo la Bari Alhamis asubuhi. Wakazi wameiambia BBC mapigano yamedumu kwa zaidi ya saa 3. Na muda mfupi uliopita aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la upelelezi la Marekani FBI James Comey ameshutumu utawala wa Rais Trump kwa kusema uongo juu ya kufutwa kazi kwake. Rais Trump amejibu tuhuma hizo kwa kusema amezingirwa na watu wenye kutaka yao. Akijibu maswali kutoka kwa wabunge wa Senate kuhusu uingiliaji kati wa Urusi katika kampeni ya uchaguzi, Bwana Comey ameelezea jinsi alivyoshtushwa wakati Bwana Trump alipomshawishi kuachana na uchunguzi juu ya madai kwamba kulikuwa na uhusiano kati ya aliyekuwa mshauri wake mkuu wa usalama wa taifa Michael Flynn na Urusi. Pia wakati wa kikao hicho kilichochukua muda wa saa 2 na dakika 40, Bwana Comey amesema amechanganyikiwa na kushangazwa kuhusu sababu zilizotolewa kuhusu kufukuzwa kazi kwake.
Although the law required no reason at all to fire an FBI director, the administration then chose to defame me and, more importantly, the FBI by saying that the organization was in disarray, that it was poorly led, that the workforce had lost confidence in its leader.
Japokuwa sheria haihitaji sababu yoyote ya kumfuta kazi mkurugenzi wa FBI, lakini utawala umechagua kunikashifu mimi na muhimu zaidi shirika la FBI kwa kusema kwamba shirika hilo liko ovyo ovyo, linaongozwa vibaya na kwamba wafanyakazi hawana imani na kiongozi wao. Huu ni uongo mtupu.
Those were lies, plain and simple.
James Comey huyo na ushahidi wake huo katika hilo baraza la Senate umetajwa kuwa ni tukio kubwa kabisa la kisiasa nchini Marekani. Katika mji wa Washington DC, migahawa na mabaa imefunguliwa mapema sana leo ili watu waweze kuangalia na hawakuvunjika moyo. Bwana Comey amesema ana uhakika kwamba Urusi imeingilia uchaguzi wa Marekani, wakati akithibitisha kwamba rais binafsi mwenyewe hachunguzwi na FBI kuhusu Urusi, lakini amesema Rais Trump alimtaka kuwa mwaminifu kwake. Ikulu ya Marekani imekanusha jambo hili na msemaji wa Bwana Trump amemjibu Bwana Comey kwa kusema kuwa ana uhakika rais sio mwongo. Na kikao hicho sasa kinaendelea hivi tunavyozungumza, lakini ni kikao cha faragha na hakioneshwi mahali mbalimbali kama tulivyoweza kuona hapo mapema. Tuungane na Dr. Ndirangu Wachanga sasa, mchambuzi wa siasa za Marekani akiwa Wisconsin. Karibu sana Dr. Wachanga. Sinema ya bure leo mapema kabisa Marekani mmeamka na kuangalia. Tathmini yako ya jinsi James Comey alivyoweza kujieleza mbele ya kamati ya bunge ya uchunguzi.
La kushangaza ni lile alipotaja kuwa katika hafla waliokutana na Rais Trump, rais mwenyewe alimwambia kuwa anahitaji utiifu wake na anategemea utiifu wake. Na ikumbukwe hiyo ni hafla ambayo ilifanyika wakati Comey alikuwa anafanya uchunguzi kuhusu kama kampeni ya Rais Trump ilikuwa ina uhusiano wote na nchi ya Urusi, na alivyotaja ni kuwa anaidhibati kuwa kulikuwa na uhusiano huo na Urusi iliingilia katika uchunguzi ulio.
Lakini tukitizama jinsi wakati anahojiwa katika yale akihojiwa mbele ya hadhara na dunia nzima ikitizama, kwa nini amehudumu chini ya marais wawili, George W. Bush, Barack Obama, na hakuna wakati wowote akizungumza na marais hao wawili alikaa na kuchukua maneno na kuyaandika kwa ajili ya kuyaweka ushahidi. Kwa nini amefanya hivi na Trump?
Anapotaja ni kuwa amekuwa na vikao 9 katika kipindi cha miezi 4 ambapo alikuwa anahudumia Rais Trump, na anasema kwenye vipindi hivyo vyote kulikuwa na uhusiano wake na Rais Trump ulikuwa unamuingiza baridi, na baadhi ya mambo ambayo alikuwa anazungumza, kwa mfano rais mwenyewe akitaka kuingilia katika uchunguzi ambao ulikuwa unafanyika na shirika hili, anasema hilo ni swala ambalo hakuwa ameliona kwenye marais wengine ambao walikuwa wamehudumu chini yao.
Dr. Wachanga, James Comey kuna maswali mengi sana alikuwa anashindwa kuyajibu mbele ya kamati ya bunge akisema kwamba haya mambo ni ya kujibu katika kikao cha faragha. Unadhani tunaweza kutegemea jambo kubwa zaidi kutokana na sakata hili?
Kuna uwezekano huo, na hasa ikikumbukwa kuwa baada ya kati ya vikao ambavyo alikuwa navyo na Rais Trump, anasemekana kuwa alikuwa akitoka kwenye vikao hivyo, alikuwa anaingia kwenye gari lake na anaanza kuandika yale ambayo yalikuwa yamejiri kwenye vikao hivyo, na Kama ulivyoitaja, ni sinema ya bure ambayo tumeamkia leo, na wengi tunaendelea kusubiri ni yapi ambayo yatajiri kutoka hayo ambayo amesema hawezi akayazungumza kwenye faragha.
Dr. Ndirangu Wachanga, asante sana kwa tathmini yako hiyo, na bila shaka tutakuwa tukifuatilia yatakayotokea ndani ya kikao hicho cha faragha. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: watu nchini Uingereza wanaendelea kupiga kura katika uchaguzi mkuu huku hali ya usalama ikiwa imeimarishwa vyema baada ya mashambulio ya kigaidi ya Manchester na London. Aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Marekani FBI James Comey ametoa ushahidi wake mbele ya kamati maalum ya bunge la Congress kuhusu uchunguzi wa tuhuma za Urusi kuingilia kati uchaguzi wa Marekani. Mmoja wa washambuliaji katika shambulio la hapa London wiki iliyopita alikuwa akitazama video za mhubiri wa Kimarekani mwenye itikadi kali. Hii ni kwa mujibu wa mmoja wa marafiki wa mshambuliaji huyo ambaye amezungumza na BBC. Mhubiri huyo mwenye itikadi kali anatoka mji wa Dearborn, Michigan nchini Marekani. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
To please the enemies of Allah and the enemies of
Ahmed Musa Jibril, Marekani, lakini mmojawapo wa sauti zinazopendwa sana mtandaoni miongoni mwa Waingereza ambao huenda kushirikiana kupigana na IS.
telling you fact.
Anatoa mwito kufanyike jihad na anahubiri Waislamu watengane na makafiri.
Hours ago, masses of the Ummah, our Ummah, were joining with the Kuffar in their New Year's celebration.
Rafiki wa zamani wa Khuram Butt aliyeshambulia London anasema video za Jibril zilisaidia kumfanya Khuram Butt kuwa na itikadi kali. Mhubiri mwenyewe ni mtu huru, lakini vigumu kumpata. FBI wanajua walijaribu kwa miaka kadhaa kumtia ndani, lakini hawakuweza kamwe kujua kama kweli alivunja sheria.
He's very smart, as many of these folks.
Ni mjanja sana, unajua, kama walivyo wengi ya watu hawa.
He's very smart, as many of these folks are.
Wanajua kuna mstari wanaweza kufikia na wasiuvuke.
They know there's a line that they can go up to and not cross that line.
Kwa hiyo kuzungumza kwa jumla kuhusu kuua au kuwafanya Wayahudi kuwa yatima haitoshi.
Bahati mbaya katika nchi hii, hiyo haitoshi.
Unfortunately, in this country, it's not.
Jibril amekuwa na waudhi Waislamu pia katika eneo hili. Hata maimamu wanasema wametoa mwito achukuliwe hatua.
Freedom of speech stops at the speech, but when we have someone act upon that, this is crossing the line.
Uhuru wa kuongea unabakia kama wa kuongea, lakini ukimpata mtu akichukua hatua kama hiyo, basi hiyo ni kuvuka mpaka.
It should not be.
Isiwe hivyo.
Hapa kuwasimamisha wale wanaokamatwa wakivuka mpaka kwa kuhubiri chuki hadi kuwaunga mkono kwa vitendo wale wenye itikadi kali ni vigumu, hata kama wanashawishi uwezekano wa kufanyika kitendo cha vurugu. Lakini hilo sio tatizo la jumuiya hii, na bila shaka sio tatizo tu la Marekani. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, turejee Afrika sasa ambapo chimbuko la binadamu wa kisasa huenda ikawa sio jambo ambalo lilifanyika mahali pamoja tu Afrika Mashariki kama inavyoaminika ni miaka 200,000 iliyopita. Kupatikana kwa aina tano zaidi za aina ya mabaki ya binadamu Afrika Kaskazini ni jambo ambalo linaashiria binadamu walijitokeza miaka 100,000 zaidi mapema na waliishi katika maeneo mbalimbali barani Afrika. Matokeo ya utafiti huu yamechapishwa katika jarida la Journal Nature. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Uso wa aina ya kwanza ya mmoja wetu na mifupa zaidi ya binadamu wa kwanza.
The face of Jebel Irhoud is a flat face that is the face of a Neanderthal is projected
Kugunduliwa kwa visukuku hivi ni taarifa zilizotangazwa katika mkutano wa waandishi habari mjini Paris. Ni jambo ambalo limebadilisha kabisa nadharia ya jinsi binadamu walivyobadilika.
dans les hommes de Néandertal. The common wisdom that there is probably some sort of Garden of Eden in sub-Saharan Africa 200,000 years ago, humans very similar to us emerged rather rapidly.
Busara ya kawaida iliyopo ni kwamba pengine kuna bustani fulani ya Eden kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika, na miaka 200,000 iliyopita binadamu waliofanana na sisi kwa haraka walijitokeza.
What our work in Jebel Irhoud has shown is that we have to push back in time much further the age of origin of our species.
Kazi hii yote ya Jebel Irhoud inaonyesha lazima turudi nyuma zaidi kwa nyakati kufahamu chimbuko la binadamu aina yetu.
Mabaki ya binadamu Ethiopia, Kenya na Tanzania yanaashiria kwamba Afrika Mashariki ilikuwa ni chimbuko la binadamu aina yetu kwa mara ya kwanza miaka 200,000 iliyopita. Lakini kugunduliwa kwa visukuku vya miaka 300,000 iliyopita nchini Moroko vinamaanisha binadamu wa kisasa walikuwepo mapema zaidi. Na si hayo tu, vifaa vyao vya mawe kupatikana maeneo mbalimbali vinamaanisha waliishi kote barani Afrika wakati huo.
Picha za mafuvu ambazo zimechapishwa katika jarida Journal Nature zinamaanisha kwamba bongo na sehemu zingine zilibadilika polepole katika muda wa maelfu ya miaka, na mabadiliko ya binadamu hayakufanyika kwa haraka.
It took longer.
Ilichukua muda mrefu kwa binadamu aina ya Homo sapiens kupatikana. Ukizungumzia kinasaba, tukiafikiria mabadiliko ya tabia, na pengine utaratibu huo ulikuwa mgumu katika maeneo mbalimbali ya Afrika. Hivyo ni pengine Morocco ilikuwa muhimu, na wakati mwingine labda Afrika Mashariki au kusini mwa Afrika. Hakuna mahala popote ambako Homo sapiens walibadilika na kuwa ndio sisi sasa.
Juhudi sasa zinaendelea za kutafuta visukuku zaidi katika maeneo mengine ya Afrika na ambavyo labda ni vya miaka ya mapema zaidi. Historia ya binadamu sasa imeandikwa upya. Alex Mureithi, BBC.
Naam, na sasa tuungane na Dr. Elgidius Ichumbaki, yeye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya mambo ya kale, akiolojia na urithi. Karibu sana Dr. Hii ugunduzi huu unatuweka matatani, hatujui sasa asili yetu hasa ni wapi?
Ugunduzi huu ni muhimu sana, lakini unabadilisha kwa namna fulani historia ya chanzo cha na chimbuko la binadamu. Ushahidi tunaoupata kutoka Morocco unatuambia kwamba pengine si tu Afrika Mashariki ambapo binadamu alichimbuka, ni maeneo tofauti tofauti ya bara la Afrika. Lakini cha msingi zaidi ni kwamba eneo la Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya, Tanzania na Ethiopia bado zina ushahidi ambao umeambatana moja kwa moja, kwa maana kwamba unatuonesha kabla ya Homo sapiens kulikuwepo na nini na baada ya Homo sapiens kuna nini, tofauti na hicho kilichopatikana huko Morocco.
Kwa hiyo hii inaleta uwezekano kwamba kuna uwezekano mafuvu yakapatikana katika maeneo mengine duniani, pengine Ulaya hapa au hata Marekani.
Hiyo inawezekana kwa sababu hii ni sayansi, na sayansi haituambii kwamba tukiwa mahala fulani tumefika ndipo hapo mwisho. Bara la Afrika ni kubwa, dunia ni kubwa, na utafiti wa mambo ya paleontolojia kama uliofanyika Morocco unafanyika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kwamba nchi zingine za bara la Afrika zinaweza kutoa ushahidi ambao unafanana tulio nao Kenya, Tanzania na Ethiopia au huo uliopatikana Morocco. Lakini mpaka sasa ushahidi tulionao Morocco bado unaonekana ni mkongwe sana ambao umechapishwa leo kwenye jarida la Nature.
Kwa hiyo hii sasa katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki, hususan labda Olduvai Gorge, inaonekana kwamba ndio basi tena.
Hapana, sio kweli. Nilichosema ni kwamba utafiti unaanza na unaendelea, hauwezi kuishia sehemu moja, na kinachofanyika ni kwamba maeneo tofauti tofauti yanaendelea kutafitiwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kesho, kesho kutwa, miaka miwili ijayo, eneo fulani la Olduvai Gorge iliyoko Tanzania likatoa ushahidi mkubwa pengine ambao unazidi huo uliopatikana Morocco. Lakini bado Olduvai na eneo kubwa la bonde la Afrika Mashariki linaendelea kuwa bora zaidi kwa sababu lina ushahidi ambao unaunganisha kabla ya Homo sapiens kuna nini na baada ya Homo sapiens kuna nini, jambo ambalo hatulioni huko Morocco.
Asante sana Elgidius Ichumbaki, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Katika habari za michezo muda mfupi ujao, England yafuzu katika fainali ya kombe la dunia nchini Korea Kusini ni baada ya kuibandua Italia katika mashindano haya ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena habari za michezo na Dayo.
Asante sana Salim. Naam, Elena Ostapenko amekuwa wa kwanza kujitengea nafasi katika fainali za French Open baada ya kumwonyesha kivumbi Timea Bacsinszky kwa seti tatu za 7-6, 3-6 na 6-3. Ostapenko ambaye ameorodheshwa nambari 47 duniani anakuwa wa kwanza wa hadhi yake kufikia fainali hizo tangu mwaka wa 83. Mbali na ushindi wake leo, anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ambapo anafikisha miaka 20. Na BBC imepata taarifa kwamba Leicester City wanatarajiwa kuthibitisha Craig Shakespeare kama meneja wa kudumu. Meneja huyo wa umri wa miaka 53 alipewa wadhifa huo awali kama kaimu tu wa muda mwezi Februari baada ya Leicester kumfuta kazi Claudio Ranieri. Shakespeare amewahi tu kufanya kazi kama kaimu meneja au msaidizi na alikuwa namba 2 wa Ranieri baada ya kujiunga na klabu hiyo alipokuwa chini ya meneja Nigel Pearson.
Na Manchester City nao wamemsaini kipa Ederson Moraes kwa takriban pauni milioni 35 kutoka Benfica. Mchezaji huyo wa miaka 23 anamulikwa zaidi klabu ya Benfica mwezi Machi na kuisaidia kushinda ligi ya Ureno na kombe la pili msimu huu. Ederson ameelezea kuridhika na uamuzi wa kujiunga na Man City, akiwasifu kama klabu anayoienzi sana na kuwa inaendelea kuwa kwa kasi na ni fursa nzuri kwake kuingia ligi kuu ya England. Diego Costa yeye anasema kwamba kuwa mabingwa wa ligi kuu ya England Chelsea hawamtaki tena. Costa ameambia waandishi wa habari kwamba meneja Antonio Conte alimtumia yeye ujumbe mfupi wa simu kumweleza habari hiyo. Costa alifungia Chelsea mabao 26 kati ya 46 katika msimu uliomalizika. Kulikuwa na taarifa za ugomvi kati ya Costa na Conte msimu huo. Pia kulitokea fununu kwamba huenda Costa atahamia Uchina, lakini hilo halikufanyika. Naam, England imepenya kuingia fainali za kombe la dunia kwa wachezaji wasiozidi miaka 20 kwa mara ya kwanza kabisa. England ililaza Italia 3-1 licha ya kwamba Italia walitangulia kufunga nusu ya kwanza, lakini wakashindwa kushikilia uongozi huo nusu ya pili, ambapo Dominic Solanke anayechezea Liverpool aling'ara kwa mabao mawili. Ademola Lookman wa Everton alifungia England bao la pili katika dakika ya 77. England sasa watakutana fainali siku ya Jumapili na Venezuela ambao wao walifuzu baada ya kuilaza Uruguay. Na ni hayo katika michezo, turudi kwako Salim.
Da Yusuf, na mimi niseme turudi tena Tanzania, ambapo hususan katika eneo la Kilimanjaro kaskazini mwa nchi hiyo pata umaarufu sasa kutokana na shughuli nyingi za kitalii, lakini na kila mwaka mamia ya watalii huenda kupanda mlima Kilimanjaro. Eneo hilo sasa limepata umaarufu mwingine ambapo watafiti wamegundua mti mrefu zaidi nchini Tanzania. Abubakar Famau amezuru eneo hilo.
Mti mrefu zaidi Afrika, kivutio cha watalii Tanzania. Msitu wa Mlima Kilimanjaro ulio na ukubwa wa hekta 75,575 kwa mujibu wa serikali ya Tanzania, ndiyo makao ya mlima mrefu zaidi Afrika. Sasa imegunduliwa kuwa mti mrefu zaidi Afrika pia unapatikana humo. Unaingia ndani ya msitu na kutembea takriban saa 2:30 kufikia eneo hilo. Andreas Hems, mwanasayansi kutoka Ujerumani, aliugundua mti huu miaka 20 iliyopita, lakini hakuweza kujua urefu wake hadi hivi majuzi alipotumia vifaa vya kisasa kuupima, vinavyopima ukuaji wa mti kwa kukusanya takwimu ambazo zinahifadhiwa kila saa.
Ni mmoja tu ambao huko hapa ambao ni mkubwa kabisa barani Afrika, lakini vile vile kuna mengine ambayo bado inakuwa na baada ya miaka kadhaa inaweza pia nayo ikawa ni mikubwa kabisa barani Afrika. Miongoni mwa miti hiyo ni kama huu hapa ambao nimeushika sasa hivi hapa, lakini ipo mingi tu katika eneo hili.
Urefu wake umethibitishwa kuwa ni mita 81.5 na umri wa takriban miaka 600, na kuufanya uwe mti mrefu zaidi Afrika. Kutoka jamii ya mti aina ya Entandrophragma exalsum, sasa umekuwa miongoni mwa vivutio vikuu vya watalii Tanzania. Abubakar Famau, BBC, Kilimanjaro.
Mti mrefu Afrika. Nisome ujumbe wako kuhusiana na mafuvu yaliyopatikana. Hamis Bebeto, asante sana kwa ujumbe wako. Unasema kila siku kunatokea mabadiliko kuhusiana na ugunduzi. Peter Bahati, na wewe vile vile unasema sijakubaliana na ugunduzi huu. Na vile vile Hashim Jaid unasema ugunduzi ni Afrika tu. Asante sana kwa ujumbe wako. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke, nawatakieni usiku mwema. Alamsiki.